Ni lazima kutoa kafara ili uweze kufanikiwa. Kila mtu anapenda mafanikio, utajiri, pesa na mali, lakini changamoto inakuja kwenye kujitoa, kwenye kulipa gharama ili uweze kupata hicho kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Mafanikio ni gharama, tena ni gharama kubwa sana, na bila kutoa kafara, bila kuwekeza, ni ngumu sana kuweza kutafuta kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Hivyo ni lazima utoe sadaka ili uweze kufanikiwa. Sheria za dunia zinasema quid pro quo, maana yake ni kitu kwa kitu. Wako na movie moja inasema there is nothing for nothing, hakuna kitu bila kitu. Unataka kitu lazima uweke kitu. Kwa hivyo ndio falsafa ya maisha inavyofanya kazi. Utagundua kwamba watu wanapoanza kutajirika, mafanikio huwa yanaongezeka kwa kasi sana, na umaskini huwa unajiimbikiza kwa kasi vile vile. Kwa hivyo matajiri wanazidi kuwa matajiri na maskini wanazidi kuwa maskini. Na wakati mwingine unakuta watu wanatajirika, wanafanya vitu rahisi rahisi tu ambavyo kila mtu anaweza kufanya, lakini unashindwa kuelewa nini kinatokea hapa. Kuna siri nyingi sana ndani ya mafanikio. Na ukweli ni kwamba watu wengi wanapenda mafanikio, wanapenda kuwa na vitu vizuri, wanapenda yale maisha yanayoonekana mazuri mazuri, lakini ni ngumu sana kuweza kuishi maisha ya mafanikio kwa sababu tunavyoviona ni sisi ni vitu vya nje. Ukimwona mtu amefanikiwa unaona vitu vya nje, ukimwona Mo Dewji unaona vitu vya nje, ukimwona Diamond unaona vitu vya nje, ukimwona Mzee Mengi unaona vitu vya nje. Huoni kwa chini kwenye mizizi kuna vitu gani? Na hicho ndicho tunaenda kutizama kwenye video hii. Tutaenda kujifunza kwa nini matajiri wanajua sana kutoa na kwa nini wanafanikiwa, na kwa nini wewe sasa hivi unapaswa kuanza kujifunza kutoa kafara ndogo ndogo na kubwa kubwa ili uweze kufikia kiwango cha kuweza kuingiza kipato unachokihitaji. Mafanikio na utajiri vinaongozwa na sheria za dunia. Bila kuzifahamu sheria hizi ni ngumu sana kutoboa. Kwa mfano, kuna sheria ya sababu na matokeo, cause and effect, kwamba kile utakachoweka duniani ndicho kitakachorudi kwako. Sheria kama hizi binadamu huwa tunaishi bila kuzielewa, na wakati mwingine tunazichukulia poa, lakini ukweli ni kwamba ndizo zinazobeba destiny yetu na ndizo zenye falsafa na picha na ramani ya mtu kuweza kutoboa. Kwanza tujiulize, nini maana ya neno kafara? Kwa mujibu wa Wikipedia wanasema sacrifice, nitakusomea hapa, is giving something up, ni kuachana na kitu. Giving something up, kuachana na kitu. Lakini pia wanasema doing good for others or taking short term loss in return for greater purpose. Narudia, doing good for others or taking a short loss in return for a greater power. Sijui kama umepata imana vizuri. Kufanya mazuri kwa watu wengine au kujinyima kitu fulani kwa ajili ya manufaa baadaye. Na naomba hapa nikazie sana, kwa sababu tunazungumza kafara hapa, tunazungumza mambo ya sadaka hapa. We are talking about sacrifices. Ili uweze kufanikiwa inabidi ujinyime, kama ambavyo Wikipedia wanasema hapa, kujinyima kitu leo kwa ajili ya matokeo makubwa ya baadaye. Na hiyo ndio maana ya kafara tunayozungumzia hapa. Sasa simaanishi hizo maana ambazo nyinyi mnazozifahamu za kutoatoana huko, za kuchinja chinja wanyama huko, ama vyovyote vile ambavyo unaweza kuwaza. Hapa tunazungumzia sadaka, kafara ambazo kila mwanadamu lazima azifanye kwenye maisha yake, mambo ya kuacha, mambo ya kutupilia mbali, ili kuweza kujinyima kwa muda huu kwa ajili ya matokeo makubwa ya kesho, kesho kutwa na siku zijazo. Na yafuatayo ni mambo ambayo tunayapenda sana, lakini yanatuchelewesha sana. Na ili tuweze kufanikiwa ni lazima kujinyima na kuyatoa kafara ili tuweze kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya maisha yetu yenye mafanikio katika dunia hii. Bila kupoteza muda, tuanze kuchambua moja baada ya nyingine. Kafara ya kwanza ni imani na mindset yako ya sasa. Kwa nini naanza na imani? Binafsi huwa naamini imani ndiyo inayomtengeneza mtu. Imani ndiyo chanzo cha mafanikio na chanzo cha maarifa cha mtu. Imani zako ndio zinaamua mafanikio yako. Kile ambacho unachokiamini ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Nitakupa mfano. Imani ndiyo inaamua mawazo yako, mawazo yako ndiyo yanaamua kiwango cha matendo utakachochukua kwenye kila kitu unachokifanya, na kiwango cha matendo unachochukua ndicho kinaamua matokeo unayopata. Kwa hiyo utagundua kwamba imani ndio msingi wa mafanikio. Sasa shida ni kwamba imani zetu watu waliokuwa wengi zimenyongorotwa, zimevurugwa vurugwa, Ziko shagara bagara. Watu hawaamini katika uwezo wao, watu hawaamini katika ujuzi wao, watu hawaamini kama wanaweza kukubalika, watu hawajiamini kabisa. Imani haipo kwenye kitu chochote kile anachokifanya. Maanake ni kwamba ni ngumu sana kufanikiwa ukiwa na hizi imani za sasa. Kwa hiyo lazima ubadilishe imani, utoke kwenye kuishi kwa hofu, woga, kutokujiamini, ujenge imani mpya ya mafanikio ambayo itakupa mawazo positive, itakupa matendo makubwa na matokeo makubwa katika kitu unachokifanya. Hiyo ni kafara ya kwanza ambayo bila kuifanya utachelewa sana, na ili uweze kufanikiwa ni lazima utoe kafara imani zako za sasa. Kafara ya pili ni wewe wa sasa. Sheria za dunia zinasema binadamu yeyote anaweza kumtengeneza mtu anayemtaka yeye kuwa kwenye maisha yake. Wewe hapo ulipo unaweza kuwa mtu yeyote yule unayetaka kwenye maisha yako kama utachukua hatua stahiki kuanzia leo. Huwezi kutamani kufanikiwa ukaendelea kubaki huyo huyo wa jana. Ni lazima uanze kuishi maisha ya mtu aliyefanikiwa unayetaka kuwa kama yeye. Let's say kwa mfano sasa hivi hausomi vitabu, hausomi kozi, haujiongezi, hauuzi. Sasa utafikaje kule? Kwa sababu ukitaka uishi kama mtu aliyefanikiwa ama mtu mwenye kiwango fulani cha uwezo, ni lazima kuanzia leo hii uanze kuishi yale maisha. Sio kama unanipata vizuri. Usichukulie kwamba eti kuna siku utafika ndio uanze kuishi maisha ya kufanikiwa. Hapana. Leo hii ndiyo siku ambayo unatakiwa kuanza kuishi maisha yako wewe ya mafanikio. Kwa hiyo kafara ya pili ni kuhakikisha unajitoa kafara wewe na tabia zako ambazo uko nazo sasa hivi ili kujenga wewe mpya ambaye unamtaka kuwa baada ya miaka miwili, mitatu, minne na miaka mingi ijayo. Hiyo ni kafara ya pili. Namba tatu ni raha nyepesi. Raha nyepesi tunazungumzia instant gratification. Vitu vyote vya haraka haraka ambavyo vinakupa matokeo ya haraka na kujisikia vizuri. Umepata shida kidogo, umeingia TikTok. Umepata shida kidogo, uko Instagram. Umepata shida kidogo, uko si YouTube unaangalia angalia. Pengine hata sasa hivi hapa umefika hapa bila kujua umefikaje hapa. Raha nyepesi zinarudisha watu nyuma sana. Uangaliaji wa pornography, masturbation ni matendo ambayo ni ya raha nyepesi. Kula vitu vitamtamu, soda, energy drink, pombe, sigara. Yaani unataka tu kupata mihemko mihemko ya haraka haraka ili kujisikia vizuri. Nikwambie tu kwamba unatakiwa kutoa kafara hizi tabia za kijinga, tabia za kuamini katika raha nyepesi, kwa sababu mafanikio na maisha makubwa yapo katika vitu ambavyo vina raha zinazokuja baada ya muda mrefu, uwekezaji wa muda mrefu, Vitu ambavyo vina matokeo ya baadaye sana, delayed gratification, ndivyo vitakupa uwezo mkubwa wa kufanikiwa, na sio hizi cheap dopamines, urahisi rahisi tu wa kufurahi furahi. Unataka kufurahi furahi tu. Mtoto wa kiume, mtoto ambaye unatakiwa kupambana ujipiganie maisha yako, unataka tu kuwa na raha raha nyepesi. Maisha ni kupambana na wewe wa sasa na kuishi katika misingi ambayo itakusaidia kuwa kujenga uvumilivu, kufanya vitu vyenye matokeo ya muda mrefu, sio kutakataka tu kitu kifanye leo matokeo kesho, kitu kifanye leo matokeo kesho. Haiwezekani. Huwezi kufikia maisha makubwa kwa staili hiyo. Hizi raha nyepesi lazima utoe kafara kwa ajili ya kutengeneza kesho yako iliyokuwa bora. Namba 4 ni kupenda kuspendi kwa hisia. Tunapozungumzia saikolojia ya fedha, saikolojia ya mafanikio, watu wengi sana huwa wanafanya impulse purchase bila kujifikiria tu. Umekutana na kitu kizuri unanunua, ukifika nyumbani unaanza kujiuliza, kani nimekuwaje hapa nimenunua hiki kitu? Nimekuwaje nimespend hii pesa hapa? Ni kwa sababu ya kushindwa kuwa na fikra za muda mrefu. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza momentum ni lazima kujifunza kuacha kutumia hisia katika maamuzi ya pesa. Acha kuspendi kwa hisia, acha impulse purchase. Kila unapotaka kununua, jipe muda, jiulize, tafakari. Je, nilihitaji kununua hiki kitu? Nilihitaji kununua hii simu? Nilihitaji kununua hiki kiatu? Nilihitaji kununua hii gari? Nilihitaji kununua hii pikipiki? Nilihitaji kununua hii nyumba? Lazima ujiulize hayo maswali kabla ya kufanya. Sio unafanya fanya vitu kwa mwemko na mwisho wa siku unapoteza nguvu, Na energy yako, kwa sababu the more unaspendi pesa yako uliyokusanya, ndivyo unaspendi amount ya muda wako duniani ulioutumia kutafuta hiyo fedha. Hiyo ni sacrifice namba 4. Namba 5, unatakiwa utoe sadaka watu tunaowaita energy mongers. Energy mongers, hapo utakutana na ndugu, utakutana na marafiki, utakutana na washikaji, watu ambao wanatumia muda wako vibaya, watu ambao wanakuja kukupumzikia, watu ambao siku zote wao wakija kwako ni kukutumia wewe na kupoteza muda wako. Ni lazima ujifunze kuishi mwenyewe, ujifunze kuwa peke yako, ujifunze kujifungia na kujisomea, ujifunze kukaa na kufanya vitu mwenyewe. Sio lazima watu wengine wawepo, lazima watu wengine wakubali kufanya hicho kitu pia. Jifunze kuwatema watu wote wanaokurudisha nyuma. Oya bwana, twende kidimbwi. Oya bwana, twende tukaangalie mpira. Bana, kuna movie leo. Chana na watu wanaokurudisha nyuma. Kuna vindugu vingine huko vinakusumbua sumbua, bana, hiyo acha hicho kufanya hicho kitu, hautafanikiwa, utachelewa, sijui fanya hiki. Kelele nyingi. Hawa wote ni energy mongers. Hawa wote ni energy vampires. Wanachukua energy zako, wanachukua muda wako. Jifunze kuwatoa kafara kama kweli unataka kufika mbali. Namba 6 ni hofu. Hofu imeua vipaji vingi sana. Hofu imeua ndoto nyingi sana. Hofu imeua matajiri wengi sana. Hofu imeua watu wengi wazito kuliko failure ilivyowahi kufanya. Hofu ni moja ya kitu hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ni chanzo cha kaburi cha watu wengi ambao ni wakubwa, lakini wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kushindwa kuchukua hatua. Let me tell you something. Ukiwa na hofu huwezi kuchukua hatua. Ukiwa na hofu huwezi kuwa na positive mindset. Ukiwa na hofu huwezi kuwa na imani. Ukiwa na hofu huwezi kujiamini. Hofu ni moja ya kitu namba moja ambacho unatakiwa kukitoa kafara. I'm telling you, kama unaishi na hofu, hakuna kitu utakuja kufanikiwa maishani, kwa sababu ukitaka tu kufanya kitu unaanza kujiuliza, da, tafanikiwa kweli? Nitatoboa kweli? Matokeo yake unaishia kuogopa, unaishia kujifungia ndani. Na watu wengi, nisikilize kwa makini, watu wengi wanaonitazama hapa hawafanyi vitu ambavyo wanatamani kuvifanya kwa sababu ya kuogopa macho ya wengi. Wanaogopa macho ya watu, wanaogopa kufeli, wanaogopa sasa watu watanionaje. Sasa unayemwogopa, labda nikuulize, huyo mtu unayemwogopa anakulipia bills? Sasa leo hii wewe hapo unatizama, hata bando umeungaunga tu, bando lako umeungaunga, una fedha ambazo unatakiwa kutafuta kwa ajili ya maisha yako, watoto wako, ndugu zako, wazazi wako. Una vitu vingi ambavyo vinakuandama kichwani, lakini hautaki kuuza, hutaki kutumia kipaji chako, hutaki kutumia ujuzi wako, hutaki kumpigia mtu simu kumwomba kazi. Unataka nini sasa? Umeamua kuishi na hofu. Hofu itakupeleka pabaya. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa alishindwa kuitawala hofu. Kama huwezi kuitawala hofu, umechagua kuishi maisha ya ufukara maisha yako yote. Toa kafara kitu kinachoitwa hofu kwenye maisha yako na anza kuwa mtu ambaye anaishi bila hofu. Hiyo ni namba 6. Na sasa tunatizama kafara ya saba. Kafara ya saba ambayo ni stress na msongo. Acha kuishi kichwani mwako, acha kuishi vitu vya kuogopa, fear of unknown. Watu wengi sana huwa wanaogopa vitu ambavyo havijawahi kutokea wala havipo kutokea. Binafsi nakumbuka like 5 years ago, 7 years ago, nilikuwa napata tabu sana na fear of unknown. Unakuwa unatafakari sasa itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje hapa? Yani kila ukipata kafursa unaanza kuwaza itakuwaje, nikifeli itakuwaje. Unaogopa vitu ambavyo havipo. Unaishi maisha ya stress, anxiety, msongo kila siku. Kama mwaka mmoja hivi, kuna bwana mmoja alikuja ofisini, nilikuwa namshauri. Yeye alikuwa na stress sana. Lakini ukimsikiliza, ukimuuliza kwa nini unaishi na hizi stress, nini chanzo ambacho kimekufikisha hapa, unaona tu ni hofu hofu ambazo hazina maana. Unajitengenezea mazingira ya kuishi katika hofu na maisha ya kujiona kwamba haufanikiwi kwa kuogopa yanayokuja mbele. Na wakati huo muda ukifika, unagundua kwamba umeteseka muda mwingi na ulichokuwa unakiogopa hakipo. Wewe utakuwa ni shahidi hapa. Kuna vitu vingapi ambavyo ulikuwa unaogopa vitaenda vibaya na mambo yalivyokuja kuwa yakawa vizuri, ukashangaa, mbona kama nilijitesa sana, niliogopa sana, na mwisho wa siku mambo yako kawaida. Ndivyo dunia jinsi ilivyo. Wataalamu wanasema hivi, wewe sio mawazo yako, wewe sio thought zako.
Jitenge na mawazo yako. Mawazo yako wakati mwingine huwa yanakudanganya vibaya mno, yanakupelekesha, yanakufanya mtu usiyekuwa na maana. Jitenge na msongo, jitenge na stress, utafanikiwa kufanya kazi zako kwa kiwango cha juu sana, tofauti na mtu ambaye anaishi kwa stress na msongo. Hiyo ni kafara namba 7. Kafara namba 8 ni kafara ya usingizi. Hata kwenye Biblia imeandikwa, ukipenda sana usingizi utakufa maskini. Jitahidi kupunguza usingizi, lala muda unaotosha. Matajiri, watu wenye mafanikio hawaishi kwa kulalalala vile ambavyo unaweza kudhani. Pengine ukijipata utaanza kulala, utaanza kupumzika, lakini as much as you want to make it in life, ni lazima usacrifice usingizi, ufanye sana kazi, ujitoe sana na kuhakikisha kwamba unatengeneza kile ambacho unatakiwa kukifanya. Biblia inakukataza kulalalala, eh? Huwezi kufanikiwa kama mtu akulalala. Wewe ushalala, unalala masaa 9, masaa 10, masaa 12, utegemea utafanikiwa wapi? Tuna saa 24 tu kwa siku. Hebu piga hesabu hapo. Wewe unalala muda kiasi gani? Wataalamu wengi wanasema lala saa 8, lala saa 7. Mimi nakwambia kama unataka kutoboa, angalau umelala sana, lala saa 6. Ukiweza kulala saa 6 kila siku, kila siku, kila siku saa 6, inakuwa ni nzuri kabisa kiafya. Sio leo unalala 10, kesho 12, leo 4, kesho 3, sijui Ukiwa na mpangilio hivyo unaharibu momentum ya maisha. Ubongo, akili ya mwanadamu inapenda muda fixed wa kulala. Kwa hiyo saa 6 kwa kulala, ukiweza kumaintain hiyo ni nzuri kabisa kwa mafanikio ya kupunguza usingizi. Pesa zipende usingizi. Oho. Namba 9 ni ego. Ego ni nini? Ego ni kale ka sauti ambako huwa kanakwambia wewe unajua sana, unajua sana lakini mfukoni hakuna hela. Ni kale ka sauti ambako kanakwambia usipige hiyo simu bana. Huyu jamaa atakwambia nini bana? Wewe uko juu sana. Kuna ka sauti fulani hivi kanakutia upepo kukuonyesha kwamba wewe unajua, unaweza, huwezi kuomba msaada, huwezi kutegemea watu wengine, huwezi kuconnect, huwezi kujenga mahusiano. Hiyo ni ego. Ego is the enemy, ni adui wako mkubwa ambaye unatakiwa kumtoa kafara. Ili uweze kufanikiwa, lazima ujifunze kuishi na watu, kujishusha, kusikiliza. Unapokutana na mtu anajua kitu, hata kama ni mdogo kiasi gani, hata kama unamzidi uwezo kiasi gani, hata kama unamzidi umri, sikiliza, ujifunze, kwa sababu kila mwanadamu unayemuona ana kitu ambacho wewe utaweza kujifunza. Hata chizi unayemuona anazunguka kule, kuna point akisema utasema da, huyu jamaa amewezaje kuijua hii point na kati ni chizi? Kwa sababu kila mwanadamu ana kitu ambacho unaweza kujifunza. Kwa hiyo shikilia ego yako, iweke chini, nenda front. Na mimi nitakupa hii siri. Miongoni mwa vitu ambavyo vimenichelewesha sana ni moja ya kitu ambacho ya kujifungia ndani na kushindwa kutoka nje, kushindwa kutumia ujuzi wangu, kushindwa kuwauliza watu hapa nifanyeje, nipite njia gani kuweza kufanikiwa. Ukiishi humu ndani mwako unajichelewesha sana. Unataka kwenda mbali, achana na ego na anza kufanya kazi kile ambacho umebarikiwa. Hizi ni kafara ambazo moja baada ya nyingine ni za muhimu sana kuweza kudili nazo perpendicular, kuhakikisha tunazitupilia mbali. Na ukitaka kujenga momentum, ukitaka kujenga ujuzi, uwezo na maarifa na kuweza kuyatumia kuweza kutengeneza kipato hasa katika mitandao ya kijamii, nimekuandikia kitabu cha Wewe ni Mgodi ambacho nimekuwekea link chini kwenye maelezo, nenda ukakitizame, kitaenda kubadilisha maisha yako.